Unakumbuka hivi karibuni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliweza kutoa kiasi cha shilingi ngapi mpaka hivi sasa zimeweza kufikia, na ni kwa namna gani wao kama Chadema pia wanaweza kuguswa na hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Na alitoa kwamba kuna kiasi fulani ambacho kimekamilika, ni zaidi ya milioni 100 ya kuchangia Tundu Lissu aweze kupata gari kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yake kama kawaida. Sasa taarifa ambazo zimetujia muda si mrefu mara baada ya kuonekana kuna ukimya wa muda mrefu ambao umekuwa ukiendelea kwa upande wa Tundu Antipas Lissu kuhusiana na gari lake ambalo limeweza kuharibika mara baada ya kuweza kupigwa na risasi miaka iliyopita hiyo, takriban miaka 7 ambayo ilikuwa yamepita baada ya kuweza kupigwa nje ya nyumba yake. Kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha ni kwa namna gani basi anapaswa kuweza kupata gari jipya mara baada ya kufika pale Dodoma kwa ajili ya kuweza kuchukua gari lake lile ambalo lilikuwa limeweza kupigwa nalo risasi. Sasa CCM wao wamekuja na hili jipya kabisa ambalo mimi nimeamua nikujuze mtazamaji wa Baharia TV. CCM ya changisha zaidi ya shilingi milioni 5.3 za Lissu mwenyewe azikubali. Sasa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla ameendesha harambee ya kumchangia makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Antipas Lissu ili aweze kutengeneza gari lake analoitumia kwenye shughuli zake. Harambee hiyo imefanyika leo Alhamisi Agosti 14, 2024 uwanja wa Furahisha jijini Mwanza kwenye mkutano wa hadhara ambapo shilingi milioni 5 na laki 3 zimepatikana. Makalla ameendesha harambee hiyo kwenye mkutano wa katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kile alichoeleza ni kuguswa na hali ngumu anayopitia kiongozi huyo wa Chadema. Amesema amesikitishwa na taarifa iliyotolewa na kada wa zamani wa Chadema Mchungaji Peter Msigwa kwamba wakati kiongozi wake akipaa na chopa angani na msafara wa magari 15, Lissu amekuwa akitumia gari moja bovu na walinzi wake licha hali alionayo. Nimesikitishwa sana na Lissu kuendeshwa kwenye gari bovu. Nimesikitishwa sana. Naomba tumchangie kwenye kuchangia chochote alete hapa. Lissu ni ndugu yangu, natoka naye Singida. Yoyote aliyoguswa amchangie Lissu gari lake litengenezwe. Foara za mama zifanye kazi yake, amesema Makalla, huku baadhi ya makada wa chama hicho akiwemo katibu mkuu wa kuchangia. Baada ya harambee hiyo iliyoendeshwa kwa dakika 15 zilizopatikana shilingi milioni 5.3 ambazo zinakabidhiwa kwa Lissu ili zimsaidie kutengeneza gari lake analotumia kwenye ziara mbalimbali za kichama. Makalla amesema fedha hizo zitakwenda kwenye akaunti ya Lissu moja kwa moja na risiti ya muamala huo itapatiwa muhusika kama ushahidi wa mchango huo wa wana CCM. Alipotafutwa kuzungumzia kitendo hicho kilichofanywa na CCM, Lissu amewashukuru CCM kwa mchango na kwamba atazipokea fedha hizo kama ambavyo amekwishi wa akipokea kutoka makundi tofauti tofauti. Nawashukuru kama alivyosema, hatukusema tunachangiwa na wanachadema peke yao. Kama nilivyotibiwa, sikutibiwa na wanachadema peke yao. Kwa hiyo wakichangia nitazipokea, sina sababu ya kuzikataa. Kwa upande wake, Dr. Nchimbi amepongeza Msigwa kwa kuguswa na hali ya Lissu, huku akieleza kwamba hivyo ndivyo namna bora ya kuziishi arafo za Rais Samia Suluhu Hassan. Hizo ndio foara za Rais Samia Suluhu Hassan. Rais wetu hataki kubaguana, anataka tuishi kwa upendo, amani na umoja, amesema Dr. Nchimbi wakati akizungumza kwenye mkutano huo. Awali, kada wa zamani wa Chadema aliyetimkia CCM Mchungaji Peter Msigwa ameeleza kushangazwa na kitendo cha Lissu kutengwa na chama chake kisa cha kutumia gari moja kwenye msafara wake akiwa na walinzi wanane ndani yake. Nimeguswa sana na jambo hili na ninamshukuru Mwenezi kwa kuchangia hili ndugu yetu, naye atengeneze gari lake. Lissu ni Mtanzania mwenzetu na anastahili kusaidiwa kama Watanzania wengine. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yalikuwa yameweza kutokea, huku idadi ya walio wengi wakiendelea kucomment na kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa mtu wa kwanza akasema, akacheka akasema, ila CCM huwa wanamtafuta Lissu maneno mwenyewe.
Mwingine anasema CCM inapenda watu. Mwingine anasema kwamba ila nyie ndo mna serikali, kama kweli mna nia ya kushikana mikono na kumsaidia Lissu, tunaomba waliompiga risasi wakamatwe, washtakiwe na wafungwe. Mtu mwingine anasema siasa bwana, sawa yetu macho. Mwingine anasema kama sio uadui ni kwamba polisi wenu wanawatesa watu. Mwingine anasema hawa jamaa ni wahuni sana, walimteka Sativa wakamshambulia kwa risasi wakamchangia milioni 30, wakamshambulia Tundu Lissu kwa risasi wanamchangia milioni 5. Na waambia siku yaja upesi, nayo milango ipo wazi, watakuja wenyewe. Mtu mwingine anasema unafiki sasa ni huu hapa. Mwingine anasema unafikiri waziwazi tunauona sasa. Mwingine anasema hivi wale watu waliotumwa kumuua Tundu Lissu walitumwa na nani? Mwingine anasema kwa hiyo alitaka apigwe virungu kwanza, au mbona mnadharau sana watu nyie? Haya, ile siku inakuja. Mwingine anasema ufipa unaweza kata yote hii. Mwingine anasema angekuwa anataka pesa alamu angechukua za Abduli na mama yake. Mwingine anasema ngoja uone hapa nini kitatokea. Mwingine anasema mtego huu kwa Lissu akikubali hata simangwa maisha itakuwa kama ule mtego wa Harambee kanisani. Mwingine anasema hapa ingekuwa milioni 500 nadhani mngefukuzwa na Lissu pia, si wa mchango, achaneni. Mwingine anasema acheni michango yenu hiyo. Mwingine anasema kwamba huu muamala utarudishwa kwa spidi ya ngiri mkia juu. Sawa. Mwingine anasema wangewarudishia fedha zao wasionyeshe shida ikihivyo baadaye watatumia kumnyanyasa na kuitukana Chadema kwa shilingi ngapi. Mwingine anasema anachotafuta ni aongelewe ndio apate umaarufu kupitia mle kwa Makonda, kwamba Mbowe alimtuma Makonda amuongelee ili apate watu kwenye maandamano. Mwingine akasema kwamba hawa CCM takataka sana, Lissu hakuwa kupokea pesa yao. Mwingine anasema kwa hiyo Kinyaturu ikiwa umepokea msaada wa yule aliyetaka kuua, maana yake wamekubaliana naye katika azima yao. Mwingine anasema hizi kebei haya makubaliano ndiyo yanaanza sasa. Mwingine anasema hivi ndivyo michango Lissu ataipokea, acha tusubiri tamko la muhusika, au alikuwa amemtuma Msigwa kuomba msaada yoyote. Mwingine akasema kwamba yani wamchangie kutengeneza gari na sio kumpa hela ya matibabu na kuwatafuta waliompiga. Mwingine anasema kwamba baada ya kumpiga Mbeya leo wanamchangia huyo, ndo tunamchagua rais nyie. Wanaume wazima umeshindwa hata kuongoza. Mwingine anasema mnataka mtusaulishe mlivyopiga juzi na tawi lenu la polisi CCM. Mwingine anasema ina maana bado unahitaji dawa ya kukuza. Sawa. Mwingine anasema unapomdai mgeni wako shilingi za Kitanzania, basi tambua kwamba huyo mgeni ambaye unamdai unahitajika kuweza kuhakikisha basi anaweza kupona. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba CCM wameamua sasa waweze kumchangia Lissu aweze kupata gari ambayo inasadikika kwamba sasa inahitaji kuweza kupatikana ili aweze kufanya mambo yake. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.